Kama ilivyosemwa, mama, mimi ni mwanao, naitwa Walid Alhad Omar Kawambwa, Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam. Nimekuja kukutembelea na ndugu zangu hawa. Kikubwa ni kukuzungukia tu, lakini Mungu ametujalia tumepata kitu kidogo, futari hiyo. Umeelewa mama eh? Nimekuletea futari, itasaidia saidia siku mbili tatu. Hapo kuna sukari, kuna mchele, kuna maharage, kuna mafuta, kuna unga ngano. Sawa mama? Ehe, alafu nagawa hii nampa ndugu yangu na mkewe, pokea mkewe yake. Na hii yako wewe, sawa? Na hii chikiti kwa ajili ya ndugu yangu pale.
Tumweke.
Ehe, mweke hapo. Inshallah khair.
Sogeza nani hapo? Geuza geuza.
Ah, inshallah.
Njoo kae Sheikh Ahmad.
Amadi, hiki kiti chako njoo kikalie.
Kipya kabisa.
Gari lako
Msaidia. Njoo ukalie.
Anainuka mwenyewe.
Ah, inuka, inuka.
Anainuka mwenyewe.
gari lako hilo Sheikh.
Mwenyewe anainuka. Allah akbar. Mwekee miguu yake kufungua kule. Hii sasa ukitaka kwenda hapa na hapa mtu anakushika hapa. Sawa Shamadi? Ehe.
Sheikh wa mkoa huyu ni mtu wa khamsa salawati sana hatari sana sana.
Basi ndo maana Mungu kamuona inshallah. Asante. Basi hiki tumekifanya leo. Nawashukuru mama, tunakushukuru sana. Na ndugu zangu wote, hichi tumechokileta sisi ni kidogo sana. Lakini kikubwa tunataraji radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nafasi hii nichukue fursa kuongea na ndugu zangu waumini, wahisani, watu wote wapenda kheri. Haya ndio mambo anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika sote tuna haja, sote tuna matatizo yetu, lakini kuna wengine wana haja zaidi na wana matatizo makubwa zaidi. Popote utakapoiona klipu hii, utakapoiona video hii, hebu nawe guswa na matatizo ya wenye matatizo. Ukingoja wakufate, kuna wengine Mwenyezi Mungu hajawaumba na tabia na silka ya kuwafata watu na kuwaomba. Wako tu majumbani kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wale ambao yahsabuhumul jahilu aghniya. Kwa nini? Mina taafuf. Kuna watu mjinga anaweza kuwadhania ni matajiri, lakini sio matajiri, wao ni wenye kujizuia. Dhurufu zinawabana, haya zinawabana kutoka kuja kwa watu kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo ukiwa unatembea katika jamii yetu, unatembea humu, unayegundua kama haya. Nachukua nafasi hii na fursa hii kukuomba wewe muhisani, wewe muumini, wewe mwenye kuguswa na matatizo ya watu, basi ujitahidi nawe ujitolee kwa popote. Ndugu yetu huyu leo sisi tumempa kiti hiki, lakini wewe unaweza kumsaidia mengine mazuri zaidi kuliko haya. Mama yake ni huyu, mkewe ni huyu, na familia na kama unavyoiona. Hawa ni wahitaji, wana haja ya kusaidiwa. Leo mimi nimeanza na kuomba uungane mkono pamoja nami katika ihsani hii. Mungu anasema wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ismi wal udwan, saidianeni katika mambo ya wema na katika takwa. Hakuna wema kuliko kama haya. Mtume anasema man nafasa kurbatan lilmu'mini nafasa Allahu lahu kurbatan yawmal qiyama, mwenye kumuondoshea muumini shida ya kilimwengu, yeye Mungu ataenda kumuondoshea shida ya siku ya Kiyama. Kwa haya machache tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kidogo hichi chenye baraka tele, na wale waliotoa kutupitia sisi Mwenyezi Mungu awalipe mara mbili na zaidi na zaidi, na sisi tuliojitoa kuja kama huku Mwenyezi Mungu asitulipe malipo yetu.
Amin. Allahumma amin.
Ndugu yetu Mwenyezi Mungu aende kumpa siha yake, aweze kutumia kiti hiki kwa namna ambayo kwamba Mungu inamridhi na inamrudishia kheri yeye.
Allahumma amin ya Rab.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asante.
Natoa shukurani kwa walionitembelea hapa leo, mashehe hawa. Natoa shukurani, Mwenyezi Mungu awajalie kama walivyowajalia leo kumletea kijana huyu zawadi kwa uwezo wao. Mwenyezi Mungu amewajalia kuja kutuletea hapa, na mwenyekiti akaja kuwaonyesha hapa. Natoa shukurani kwa hili.